Nao tena kuokoa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Wamidiani. Sasa kwa nje ama kwenye jamii aliyozaliwa, alionekana kwamba ni mtu ambaye amezaliwa kwenye familia ya umaskini sana, familia ya watu duni sana, familia ya watu walioshindwa sana, lakini rohoni ni shujaa kutoka mbinguni. Ameruhusiwa apite kwenye familia ya watu maskini, ameruhusiwa apite kwenye familia ya watu wenye magonjwa, ameruhusiwa apite kwenye familia ya watu ambao wamekosa, wameshindwa kusoma elimu inayotakiwa, ameruhusiwa apite kwenye familia ya watu ambao kwamba hawaeleweki tu, lakini Bwana akaruhusu kwamba shujaa huyu apite mahali hapa. Naongea na watu wachache mahali hapa siku ya leo. Anasema shujaa apite mahali hapa. Kwa maana yake ni kwamba aliruhusu namna hiyo ili kwamba yule shujaa apite. Mungu iko namna hii. Mungu anapita sehemu yenye mazingira madogo ama mazingira manyonge ili kwamba aviaibishe vyenye nguvu. Atafuti vyenye nguvu ili kwamba kuaibisha vyenye nguvu, no. Anatafuta wale wanyonge, anapita mahala pale pale ananyanyua. Na ndio maana Biblia inasema wazi kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo, ayaya, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Pandisha, ina maana kumbe watu waliompokea Bwana aliwapa uwezo, aliwapa uwezo wakafanya kuwa wana. Tumefanyika kuwa wana kutoka kwenye kabila zetu, kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, kwenye lugha zetu. Na ndio maana imeandikwa wazi ya kwamba naye Kristo alichinjwa akamlia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa, akafanya kuwa ufalme na taifa, na watawale pamoja katika nchi ya nchi. Hatuongei tena kama Wachaga, hatuongei kama Wamakonde, hatuongei kama Wabiguo, tunaongea lugha ya mbinguni katika uwezo wa Bwana. Mashayalabaradesha prahatas karabasetesh, tunaongea lugha ya mbinguni, hatuongei lugha za kama watu wengine. Ndio maana ya kununuliwa na kufanya kuwa mashujaa.